Kwa mimi nadhani ifikie hatua tukishajua tunahitaji nini kwenye mpira na tunataka mpira wetu uende wapi, sidhani kama hizi scenario zitaendelea kuwepo. Mimi nadhani wote tunatakiwa tuzingatie sheria.
Sawa. Haya, asante na umeeleza vingi sana kuhusu Young Africans, namna ambavyo katika masuala yao busara imekuwa ikitumika zaidi kuliko kanuni. Hakuna wakati Young Africans ambao wao walishawahi kuingia hatiani na wakabebwa na busara.
Labda kama unaweza ukanikumbusha.
Kwa Yanga hakuna kabisa.
Ndio maana nikakwambia labda kama unaweza ukanikumbusha ili tuweze kulifafanua. Sababu ukitaka kuangalia hata mechi nyingi, kwa mfano sasa hivi Yanga akifungwa hutosikia kwamba GSM anadhamini vilabu vingi, si ndio?
Ndio.
Yanga akishinda utasikia familia, si ndio? Simba ndo timu ambayo imechezeshwa na marefa wengi kuliko Young Africans.
Kivipi?
Yaani marefa wake waliosimamia mechi za Simba kwenye ligi wamekuwa wengi, wa Yanga wako wachache. Wa Yanga wako waliosimamia mechi za Yanga wako 9 kama sio 8.
Sasa nani hapo ana faida?
Simba tulia. Simba wamesimamiwa na marefali 10 mpaka 11 mpaka 12 kama sikosei.
Yes.
Sasa wachache wameonekana kuwa bora zaidi kuliko wengi.
Ndio.
Nakupa mfano. Mechi ya Pamba Jiji na Simba ilitakiwa iisheje kwa uhalisia wa dakika 90 uwanjani na sheria 17 za mpira?
Pale Mwanza.
Ndio.
Kwa mechi kuisha, mechi kama mechi au
Yaani ilitakiwa iisheje? Kwa hiyo nilivyoitazama ile mechi ilitakiwa iishe 1-1. Lakini aliruka kichwa mshambuliaji wa Pamba akafunga goli, kaonekana kama akafanywa faul. Aliguswa na nani kama sio beki wake? Maana yake siku hizi ukimgusa golikipa wako, wewe beki ukimgusa golikipa wako umemfanyia faul. Nakupa mfano mwingine. Game ya Fountain Gate na Simba Sports Club pale Manyara.
Ndio.
Nini kilitokea? Tangia naanza kufuatilia mpira sijawahi kuona golikipa anapewa kadi nyekundu kwa kupoteza muda. Basi ingekuwa hivyo Waarabu wangekuwa wanapewa kadi nyekundu, wasingekuwa wanamaliza dakika 90 wakiwa 11 uwanjani.
Ndio.
Ile mechi wamejifunga wenyewe Simba. Walivyojifunga wakawa wanashambuliwa.
Ndio.
Muda huo golikipa kashakula umeme.
Ndio.
Simba anashambuliwa. Fountain Gate ameenda amepata goli la pili. Kamara kapalamiana na beki wake Shemaloni. Refa akasema faul. Afu hapo watu wako pungufu.
Ndio.
Nini ambacho kilitakiwa kifanyike pale? Kama sio pointi 3 kwa Fountain Gate. Hiyo ni mechi ya pili. Nakupa mechi ya tatu, Coastal Union dhidi ya Simba, Chamazi, KMC. Mechi ilisha 2-2.
Ndio.
Coastal Union penalti kwanza aliyopata Simba haikuwa halali.
Ndio.
Lakini hayo ni mapungufu ya linesman na refa wake. It is okay.
Sawa.
Coastal Union alikuwa na movement ya kwenda kupata goli. Vuta picha kwamba Simba ndo angekuwa anaenda kushambulia zile dakika, angemaliza mpira kabla ya zile dakika kuisha, au angeacha tukio la mwisho lifanyike ndo aweze kumaliza mpira.
Lakini hapo mwenye maamuzi si ni mwamuzi?
Ikaisha hiyo.
Hapo mwenye maamuzi si mwamuzi.
Kwenye mwamuzi, ndiyo ni mwamuzi.
Hata kwa Real Madrid ilitokea hiyo.
Sikiliza nikwambie, waamuzi wengi wanaochezesha mechi za Simba, waamuzi wote duniani wana mapungufu. Lakini nini ambacho kinatufanya tumtemu mwamuzi huyu hakuwa na wakati mzuri? Ni kwa sababu ya reaction yake uwanjani.
Ndio.
Kwamba matukio yamekuwepo kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, si ndio?
Yeah.
Alafu namuona mwamuzi, yani reaction anayochukua ya kawaida sana, yani simple sana. Nakupa mfano. Mechi ya Namungo na Simba, nini kilitokea?
Kadi nyekundu. Derrick Mkombozi.
Ilikuwa ni halali. Watu wengi mnazungumzia ile kadi nyekundu, lakini haikuwa kadi nyekundu peke yake. Kulikuwa na matukio mengi ambayo Namungo alikuwa akifanyiwa mpaka unasema mbona kama vile yani kuna mtu anaandaliwa kuwa bingwa. Tukiachana na hiyo mechi, nenda kwenye siwezi nikaongelea mechi ambazo dakika zilikuwa zinaongezwa alafu zikazidi. Let's say mechi ya Mashujaa ambayo Simba alipata goli dakika ya 97 ambazo ziliongezwa dakika 5, dakika 7 zikaenda mpaka dakika 99. Kwa sababu mwamuzi huwa ana dakika zake.
Yes.
Baada ya zile dakika kuisha ana dakika 2, dakika 3.
Labda kupotezwa muda na nini.
Ehe. Naongelea mechi ambazo zinachezwa ndani ya zile dakika 90 za mwamuzi afu matukio yanayokuwepo kwenye reaction ya mpira kwa ujumla.
Sawa. Ndio.
Unakuja kuangalia sasa marefa wa Yanga. Sasa nakuja kuwafafanua marefa wa Yanga. Mechi ya Young Africans na Dodoma, goli 4, goli moja la Baka mkono
Hapo mwamuzi alipepesa.
akapeta.
Akapeta.
Tulitoe hili, zinabaki goli ngapi?
Goli ndo limeingia 3.
Twende kwenye mechi ya goli 6 dhidi ya goli 6 goli 5 KMC, sikumbuki ilikuwa na nani, ila Yanga alikuwa na nani?
Ya nani hiyo? KMC na Yanga. Yes.
Kuna mchezaji mmoja alinyenyuliwa mguu, ilitakiwa ifunikwe penati. Young Africans apigiwe penati.
Ndio.
Sikumbuki ilikuwa ni nani.
Mashujaa, Mashujaa.
Yeah.
Si ndio?
Of course
Mashujaa.
Mashujaa ilikuwa ni kule.
Bora zungumzia.
Hiyo mechi ilichezewa cha KMC, sikumbuki basi.
Mashujaa alicheza na Yanga KMC goli 3-2.
Alipiga teke la kifua, refa akasema sio.
Ilitakiwa iwe penati.
Aha.
Leta reaction nyingine ambayo Mashujaa waliifanya ya kwenda kupata goli alafu refa akapeta. Toa hiyo.
Upati.
Weka goli 6-1. Si ndio? Twende kwenye game ya Simba Sports Club na Young Africans ambayo ndio ilileta yani maneno mengi kwa watu. Alafu mengi walikuwa wanayaongea wa Simba kutokana na zile penati mbili walizonyimwa.
Za Kibu Dennis.
Yeah. Of course ni penati halali.
Ndio. Unakiri ni penalti?
Halali.
Mwamuzi alipepesa.
Ndio matatizo ya waamuzi na linesman wake. Vipi kuhusiana na red card aliyotakiwa kupewa beki wa mwisho?
It was clear red card.
Clear.
Alikuwa ni Abdulrazak Hamza yule.
Clear red card.
Alideserve.
Yeah. Vipi Msonda hakufanyiwa faulo na Kamara kwenye 18? Katachi mpira kauweka pembeni, Kamara karuka naye mguu.
Ili deserve kuwa penalti pia. Yaani hapa kwenye kunyoosha tunanyoosha.
Why zilizokuwa zinaongelewa zaidi ni zile ambazo Kibu Denis alinyimwa.
Kwa sababu alifungwa.
Si mapungufu ya golikipa wao kurudisha mpira mchezoni. Kwani asiuache uende nje?
Sawa. Tumetoka huko kote, sasa tunaenda kwa waamuzi. Kuna tukio la Yanga na Coastal Union katika uwanja wa Chamazi. Lameck Lawi alionyeshwa kadi nyekundu na baadaye ile kadi, yes, msimu jana, na baadaye ile kadi ilifutwa, lakini Lameck Lawi alikuwa kwenye top performance sana na alifanya kazi yake superb sana kwenye ile mechi, lakini mara baada ya hapo Coastal Union walifungwa mara baada ya Lameck Lawi kutoka.
Msimu jana hiyo.
Ilikuwa ni makosa ya waamuzi ama Yanga alibebwa?
Nani? Makosa ya waamuzi, na ndio maana baada ya kamati ya masaa 72 kukaa wakapitia ile mechi ilifutwa. Twende kwenye mechi ya Azam na Young Africans.
Na ndio
Kadi nyekundu aliyopewa Baka ilikuwa ni halali, haikuwa halali?
Baka hakuwa wa mwisho.
Haikuwa kadi nyekundu halali, si ndio?
Yes.
Nini kilichotokea? Kamati ya masaa 72 ilisemaje?
Haikufuta ile kadi
Badala yake ilifuta kadi ya njano ambayo Baka aliipata dhidi ya Coastal Union. Kwai wasilalamike kwamba kuna bingwa anaandaliwa. Nakupa mfano mwingine.
kwa matukio haya. Ndio.
Kuna mwaka ilikuwa dabi, mshambuliaji wa Yanga alikuwa Ditri Nchimbi. Beki wa Simba alikuwa Pascal Serge Wawa. Kuna mechi ilivyochezwa, Nchimbi alikuwa anaenda kushambulia. Wawa akaugadi ule mpira ukatoka nje. Nchimbi akaanguka nje, Wawa akampanda juu. Ni faulo sio faulo?
Okay. Nilikuwa nakusomea comment yako huko. Watu wanafuatilia hapo. Ulikuwa unasema kuhusiana na ipi hiyo? Tunaona?
Dabi ya msimu 2021 22, 19 20. Pascal Wawa akiwa beki wa Simba, Nchimbi akiwa mshambuliaji wa Young Africans. Kumbe unakuja kugundua, fuatilia mechi nyingi angalau za hii miaka mitano, miaka 7 mpaka 5. Fuatilia mechi za Yanga, fuatilia mechi za Simba. Utakuta matukio mengi yanayokaliwa kamati ya masaa 72 ni ya Young Africans kuliko ya Simba. Nakupa mfano. Juma Shabani aliwahi kumpiga mchezaji wa Polisi Kiwiko.
Yes.
Refari hakutoa red card kwenye ile mechi. Mechi iliisha bila kupewa red card. Kamati ya masaa 72 ilivyokaa, Juma Shabani nje na 500,000. Fine.
Alifungiwa mechi 3.
Nakupa mfano mwingine. Kuna mechi ambayo Chama akiwa Simba aliwahi kumkanyaga Faisal Salum Abdallah. Makusudi dabi hiyo ilikuwa. Unakuja kugundua bodi ya ligi na kamati ya masaa 72 inatoa adhabu baada ya kusikia kelele za watu.
Laiti kama kungekuwa na kelele zinafanyika kwenye ligi ya wanawake, waamuzi wengi wangekuwa wanafungiwa, watu wengi wangekuwa wanaadhibiwa.
Sadata. Sasa tuje tumalize hapa kwako ili niruhusu wadau wawili watatu wazungumze. Kipi ambacho nadhani kifanyike? Dabi mpaka sasa haijulikani inachezwa lini. Young Africans kwa mujibu wa taarifa ni kwamba wako CAS, wameenda kutafuta haki yao. Hichi ambacho Yanga wanakifuata CAS kina mashiko na unaona wazi Yanga wanaenda kushinda hii kesi, na if kama Yanga hawajashinda hii kesi, kipi ambacho kinapaswa kufanyika? Yanga maazimio yao kwenye barua yao taarifa kwa umma ni kwamba cha kwanza hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na Steven Mguto mwenyekiti, hawana imani na CEO Almas Kasongo, lakini pia wakimwomba TFF kwa maana ndo baba mpira wavunje ile bodi, viongozi wengine wapatikane. Lakini kingine ni kwamba wanasimamia kwamba wao hawataenda uwanjani kwenye mechi. Lakini pili, wanataka haki yao, kwa maana wanataka points zao tatu. Katika yote hayo, Yanga wanaenda kupeleka hilo shtaka katika mahakama ya usuluhishi Uswizi pale CAS. Yanga anaenda kushinda hiyo kesi, na endapo kama hajashinda hiyo kesi, kipi ambacho kinafanyika?
Na hapo David Pasco, hapo hapo kidogo. Nataka niongezee kitu kimoja, kwa namsikiliza kwa makini sana.
Ndio.
Na Yanga wanakwenda CAS wakidai alama tatu. Je, wao alama tatu wanazidai kwa kutumia kanuni ipi? Sababu yeye pia ni shabiki wa Young Africans na wao nimeona kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na wazee wa Young Africans wakiendelea kuandikiza kuhusiana na hilo swala. Atatujibu hapo pia kwamba kama wanakwenda CAS kwa sababu ya kudai alama tatu, wanadai kupitia kanuni gani ili wapatie hizo alama tatu kwenye mchezo ambao umeahirishwa na bodi ya ligi. Tuanzie hapo kwanza kabla sijakuuliza maswali mengine.
Kanuni ambayo wanaenda kuitumia ni kanuni ambayo inasema kwamba usipopeleka timu uwanjani unatakiwa upokwe pointi 3. Watu wengi wanashindwa kuelewa, saa hakuwepo, refari hakuwepo, na wengine wanaotakiwa kuwepo hawakuwepo. Na kuuliza swali, Nigeria anaenda kucheza na Libya, Nigeria aliishia airport, CAF walimpa Nigeria pointi 3. Walitumia vigezo gani?
Kuna scenario lazima uzitofautishe, sio? Kuna scenario zinakuwa zinatofautiana. Kuna hiyo scenario ya kugoma, halafu mchezo ukawepo na timu pinzani ikafika uwanjani, wanatafsiri kutumia hiyo kanuni. Lakini Yanga amekwenda uwanjani wakati mechi ikiwa imeahirishwa, tofauti na scenario ambayo unaizungumza. Sawa? Scenario ambayo ukiangalia sababu za kiusalama, sawa? Tofauti kabisa na ile ya kwamba mmepangiwa mechi alafu mechi imeahirishwa, maanake mechi haikuwepo. Je, Yanga yeye alikwenda uwanjani akasimamiwe na nani wakati mamlaka za mpira zimeahirisha mchezo? Au Yanga waligomea mamlaka
Yanga walienda uwanjani kwa mujibu wa kanuni na sheria.
ambayo inawaambia mechi ikiahirishwa waende uwanjani?
Sikiliza nikwambie, mechi imeahirishwa kwa muda gani? Na kanuni inakutaka uahirishe mechi kwa muda gani?
Kwani
Utoe taarifa kwa muda gani?
Yanga wanamsikiliza nani anayewaongoza kwenye mpira?
Kanuni na sheria.
Si ndio? Kanuni na sheria ambazo ziko chini ya nani?
Chini ya FIFA na TFF na bodi ya ligi.
Sawa, kwa hapa Tanzania wao si wanashiriki ligi kuu.
Ndio.
Ligi kuu ina bodi ya ligi, si ndio?
Ndio.
Bodi ya ligi ndio inaendesha ligi kuu Tanzania bara kwa kufuata kanuni, si ndio?
Kwa kufuata kanuni. Ndio.
Sasa wao wenye kanuni wameahirisha mchezo, sawa, ambao wao ndio mmewapa mandate ya kusimamia na kuendesha ligi kuu Tanzania bara.
Ndio. Ndio.
Je, yeye Yanga aligomea bodi ya ligi au hakuona taarifa ambayo ilitolewa na bodi ya ligi kwamba mechi imeahirishwa?
Aligomea kanuni walioitumia bodi ya ligi kwa sababu Young Africans aliipeleka uwanjani timu, bodi ya kwanza anaenda kumshtaki bodi ya ligi CAS kwa sababu bodi ya ligi amevunja kanuni. Kanuni inamtaka bodi ya ligi kuvunja, kuahirisha mechi kwa sababu maalum, si ndio? Aidha za kiusalama
Ndio, ambayo kwenye taarifa ya bodi ya ligi haikuainisha kwenye swala la usalama.
haikuwepo. Ya, nakupa sasa hivi barua ya bodi ya ligi.
Okay, twende sawa.
Mabomu yako uwanjani na hizo sababu uwe umezithibitisha ndio uweze.
Ndio, ambazo bodi ya ligi waliomba wakafanye uchunguzi.
Yaani hiyo unaahirisha mechi, ukisema wakafanya uchunguzi maana yake mechi ichezwe alafu fanya uchunguzi. Umeelewa? Hiyo kabla sasa. Yaani unatakiwa uwe umethibitisha hapo. Let's say pale pale uwanjani umeenda, umekagua uwanja, umekuta kuna mabomu.
Ndio.
Pale pale kuna mtu kapigwa, kauawa pale. Unless Kuna timu aliyekuwa anaenda kucheza kapata ajali. Hizo ndo sababu zinazokuwa zimethibitishwa. Sasa ulikuwa unaenda kufanya uchunguzi gani, yani ambao unaweza kukupatia sababu yenye uzito kiasi hicho cha wewe kuahirisha mechi, ambapo kamisaa uliyemtuma, kamishna uliyemtuma na maaskari walikuwepo, na hata wao wenyewe Simba wanakuthibitishia hakuna mchezaji wao au kiongozi wao ambaye amepata tatizo lolote kwenye hilo tukio.
Sawa, vizuri sana. Sasa swali linakuja. Young Africans waliandika press release kwenda kwa bodi ya ligi, si ndio? Bodi ya ligi si hawajawajibu mpaka leo.
Waliandika kwenda kwa TFF, sio kwa bodi ya ligi.
Kwenda kwa ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa na maelezo bodi ya ligi wajiuzuru, si ndio?
Waliandika kwenda kwa TFF
TFF ambayo inawahusu bodi ya ligi kwamba wajiuzuru hawana imani nao, si bado hawajajibiwa Young Africans?
wakiwala ndio. Ndio.
Kwa nini maneno yamekuwa mengi angali walichokiandika bado kipo kwenye mamlaka?
Mpaka leo ni muda gani umepita?
Mpaka hivi sasa nazungumza karibia wiki imepita.
Mbili, sio moja tu, maana ilikuwa ni tarehe 9. Leo ni tarehe 20 ngapi?
Na moja.
Simba alituma barua muda gani na akajibiwa baada ya muda gani?
Karibia masaa kadhaa wakawa ameshajibiwa.
Kuna vitu ndani yake vinaendelea.
Sawa. Bwana sawa, ni sawa.
Lakini unasikia Bibi Pasco, nimemuuliza hivyo kwa sababu moja. Unajua hawa wote wawili Simba pamoja na Yanga wasikatae, wote wanafaidika na bodi ya ligi.
Uko sawa. Ndio.
Unajua wakati mimi namsikiliza ndugu Steven Mguto, nilielewa kwamba hawa wawili wanabebwa sana na bodi ya ligi kuliko vilabu vingine vya ligi kuu.
Wanapendelewa.
Yaani wanapendelewa kiufupi, si ndio? Na ukitaka kuamini katika hilo, nitamuuliza swali. Lini Yanga mmecheza mechi saa 8 kama timu zingine?
Hiyo
Na lini Simba amecheza?
Lini Simba mmecheza saa 8? Ninyi ni team special.
tangia ligi mimi naiona ya Tanzania sijawahi kuona Simba na Yanga wamecheza saa 8.
Sasa kwa nini nyinyi msicheze saa 8? Nyinyi ni team special.
Hapana, Simba alishacheza saa 8 wakati wanavamia Spa nani kituo kimoja cha South Africa, walicheza pale shamba la bibi kipindi hicho, uwanja wa Uhuru, walicheza na Prison, walicheza Prison ya Prison kipindi hicho na
Walicheza na nani?
Ukiacha, umesikia?
kina Prince Kasonso walicheza Prison, walicheza saa 8 mchana
Ukiacha hata kipindi cha nyuma, msimu huu tunaona msimu uliopita, msimu huu sijai kuona Simba na Yanga wanacheza saa 8, si ndio?
yeah, saa 8 toka jioni.
Kwa nini Simba na Yanga wao wacheze saa 8? Utagundua kwamba wao wanachukuliwa kama timu fulani ambazo ziko juu.
Sio tu wao, Simba kutokucheza saa 8 na Yanga kutokucheza saa 8, hayo ni makubaliano ya pande zote mbili. Kuanzia mwenye haki, nisikilize, kuanzia mwenye haki ya
Makubaliano gani?
Haki ya matangazo.
matangazo. Haki ya matangazo yeye ndo amedhamini ligi zima, na yeye anajua anapata mileage kwa Simba na Yanga kuweza kuendesha mambo yake. Sasa hayo ni makubaliano yao. Na kwangu mimi hiyo ya Simba na Yanga nasemaje?
Yaani yani
Mwenye haki ya matangazo pia anaangalia muda ambao atapata
kwani anarusha mechi moja tu ya Simba na Yanga?
Yes,
wateja.
Watu.
atapata wateja, wao wanataka biashara yake endeje?
Atapata wateja kwani ngoja niwaulize kitu kimoja bwana.
Simba na Yanga na tuongee ukweli, Simba na Yanga ndo sasa nini?
Hebu tulieni bwana, tusikimbizane, sawa eh?
Yaani tunahamishana kwenye small details hizo.
Mimi wakumbushe mechi za FA, sawa eh? Sawa, mechi za FA huwa zinaanza saa ngapi? Anapata watu apate.
Nani?
Kwa nani?
Tusikie hapa tuendelee kudiscuss.
Kwa nani?
Simba na Yanga wanacheza saa 8 lini?
Kwa nani? Kwa nani? Kwa nani mechi za FA
Mechi zote za Simba na Yanga, kuna mechi za FA hapa nusu finali, kuna muda mechi zinaanza saa 9 na watu wanajaa uwanjani.
kwa sababu sikiliza, kwa sababu pale hatua ya nusu finali huwa kuna kwenda extra time kwenda mpaka matuta, umeelewa?
Si ndio maana yake muda si ndio ule unazungumzia muda wa chini. Kwa nini wao wasicheze muda wa chini huo saa 8?
Umeambiwaje hapo kwamba kuna kuwa na yani hiyo ni mechi ya dharura.
Yaani mtazunguka, lakini kiukweli
Yaani hiyo ni mechi kwa ajili
David, naomba
Simba na Yanga ni timu ambazo zinachukuliwa tofauti kuliko timu zingine.
hiyo kwangu mimi hiyo, kwangu mimi ndio wala semaje?
hebu turudi kwenye mada ya ama tuweze kusema kama sawa.
Nisikilizeni, mimi ndio mwenyekiti. Nasema hivi, hicho ambacho mnakizungumza Simba na Yanga kwenda kucheza saa 8 is just small detail. Yaani ni issue ambayo hata mseme vipi, kwangu mimi sioni kama ni mantiki sana. Tuje kwenye vitu vigumu.
Kwa nini isiwe mantiki? Si ndio tunazungumza kwamba hiki kinachoendelea, hiki kinachoendelea ambayo unaona hata hayo ya saa 8 nayozungumza ndio hiki leo inawatesa bodi ya ligi.
Sasa acheni hiyo sasa hiyo ya saa 8. Sasa hiyo ya saa 8 ina uhusiano gani?
Maanake kote huko wanatumia busara.
Kisiki, labda nikuulize
Sasa hii busara mmoja Young Africans haikataa busara.
Kisiki,
Ndio maana unaona yote haya yameibuka. Kama wangekubali kukaa wangetumia busara, hii mechi ingechezwa na hakuna chochote ambacho kingetokea.
Yaani
Mimi
Kwa hiyo busara leo inawaua bodi ya ligi, lakini haya mambo yameyafuga muda mrefu.
na umesikia kumbe Kisiki, mimi naomba nikuulize, nataka niulize swali kwa dada
mnanivuruga.
uliza swali moja, nani anayepanga muda wa mechi
zamani sasa kidogo tu nataka. Mimi nataka niulize kitu kimoja. Dada alisema kwamba wakati unapokuta mke wako na mtoto wako kuna shida, baba ndio wametofautiana, baba ndo kidogo unatakiwa ukae Ujue umsikilize nani mwenye tatizo, nani mwenye tatizo.
ambao watoto wamegombana, wamejitafuliana?
Ndio. Je, dada, na uthibitisho gani kwamba mheshimiwa mwenyekiti kwamba hajakaa na hawa watu, kwamba kuona kwamba labda kujua huyu tatizo lake nini, tatizo lake nini, yeye anafahamu hiyo kwamba hajawahi kukaa nao?
Yaani nina uthibitisho kwa sababu siku aliyorudi kutoka CAF alitumia muda gani kwenda kuongea kwenye media, kiasi kwamba tuanze kucomplain kwamba eti huu muda aliutumia kuongea na viongozi wa Young Africans, huu muda amejitokeza. Siku amerudi kutoka CAF, kesho yake aliingia kwenye media, si ndio?
Sasa hivi dada, kuna mitandao, mfano kama hivi mimi hapa tunawasiliana na wewe na simu, sawa, njoo tukutane Sibuka FM. Na kweli umetoka Kinondoni mpaka umekuja Sibuka FM. Inawezekana tunaweza tukazungumza shida zetu tu, wewe ukiwa Kinondoni, mimi nikiwa Sibuka FM.
Ndio.
Je, huoni inawezekana Mheshimiwa Rais alizungumza na kiongozi wa Simba na kuzungumza na viongozi wa Yanga, na sasa hivi mtandao kidogo wenzetu katika teknolojia wameongeza ile kitu kunaunganisha, aidha tunaweza tukafanya kikao, wewe ukiwa Kinondoni, mimi nikawa zangu Mbeya, Mwanza,
Conference.
Good.
tukaunganisha, tukaongea wote kwa pamoja.
Swali zuri.
Je, wewe unaonaje huenda ukawa Mheshimiwa Rais Karia akawa muunganisha kati viongozi wa Yanga na viongozi wa Simba kukaa kuzungumza hili? Je, wewe unaona kwamba inawezekana hajafanya hivyo au amefanya hivyo?
Hawajafanya, kusingekuwa na hii reaction. Hata maneno yake Karia yanajieleza kwamba huyu mtu hajakaa na hawa watu kuzungumza nao.
Sawa. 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 Sasa mimi nataka tu nirudi kwako. Of course ana hoja na sio kwamba amezungumza katika yote aliyozungumza hayana mantiki, na nilichokipenda ni kwamba ana kumbukumbu na anajua kuhifadhi vitu vyote vya msingi. Katika kila alichokizungumza amegusa kila eneo. Simba Yanga kuna wakati amepewa favor ameiweka hapa, Simba amepewa favor ameweka hapa, lakini mwisho wa yote kipi ambacho unakisema wewe kwa kamati na bodi ya ligi na TFF kwa ujumla, ili tuondoke hapo, kwa sababu wadau pia wanapiga simu, nimeona comment ni nyingi, tuko live pia hapa kupitia Instagram, watu ni wengi wanaendelea kufurahia kile ambacho wanaendelea kukimwaga kweli kweli.
Sheria ifuatwe na kanuni.
Sheria ifuatwe.
Na kanuni, kwa sababu tukiendelea na hizi mambo za busara kuna siku zitakuja kututesa.
Kwa kama Yanga amekiuka taratibu alimwe,
Yeah, of course ndio kitu ambacho nilikisikia jana kwenye wale hawakuwa wazee, wale ni viongozi wa matawi Dar es Salaam, na mikutano inaendelea kufanyika Tanzania nzima. Walianza Zanzibar, wakafata Dodoma, jana Dar es Salaam, leo kuna mkutano Morogoro wa viongozi wa matawi. Yaani mpaka watakapomaliza. Kauli yao ni hii, tukishushwa tunashushwa wote, hatuchezi.
ili haya yote yasiendelee, hii za mikutano mikutano mikutano, bodi ya ligi na TFF wanapaswa kufanya nini?
Yaani bodi ya ligi na TFF nadhani sasa hivi wanatakiwa tu wakae kimya, wasubiri shauri la Yanga kutoka kasi,
Yaani wao sasa ndio wasubiri Yanga
kwa sababu tayari Yanga ameshaenda kuwashtaki.
na wao hawajatoa chochote.
Yeah.
Kwa wao wasikilizie Yanga wanasemaje huko.
Wawasubiri Yanga kwa sababu bado hata mechi ikipangwa haitaweza kuchezwa wakati shauri lishaenda kasi.
Lakini TFF na bodi wewe unaiamini wewe?
Nani? Yaani kwa kauli ambazo zimejitokeza hapa katikati, bodi ya ligi TFF ungekuwa ni mamlaka yangu, wote hamna kazi pale.
Wote hamna kazi,
Wote, sio bodi ya ligi, sio TFF.
wakatapika zingine, shughuli hamna bwana.
Wote. Yeah.
Sawa. Halo?
Halo.
Bana, vipi, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Papa Yusuf Papa, niko Manyanya hapa maeneo ya Kinondoni.
Sawa ndugu yangu, una dakika moja tu.
Asante sana. Sana, nimesikiliza mjadala mrefu sana huo.
Ndio.
Kijana aliyopo hapo studio, mimi nafikiri akipotezea muda natumika sana masikio yetu, kwa sababu alichokiongea kinakuwa hakina mantiki.
Ndio.
TFF na bodi ya ligi wameshakaa na kuweza kulizungumza hilo hapo. Akimzungumzia Wallace Karia anamkosea sana heshima. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa. Karia ameupeleka mpira wetu mbali sana. Sasa mtu akija akikaa kwenye kipaza sauti.